Ninaamini wewe ni mwanadamu ambaye katika makazi yako umehifadhi vitu mbalimbali, jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Vipo baadhi ya vitu ambavyo havistahili kuwepo nyumbani kwako, kwani ni vitu ambavyo vinapokuwepo nyumbani kwako vinavuta umaskini, bahati mbaya na nuksi bila wewe mwenyewe kujua. Inawezekana kuna baadhi ya mambo ambayo yameanza kutokea kwenye nyumba yako ambayo hauelewi yanatokana na nini, na unapojaribu kuchunguza unakuja kugundua mambo hayo yameanza kutokea nyumbani kwako tangu ulipoweka vitu fulani ambavyo mwanzo havikuwepo. Kwa sababu nahitaji nyumba yako ikawe sumaku ya baraka, nishati nzuri, bahati njema pamoja na mafanikio ya kweli. Katika video hii nitakwenda kukuambia vitu ambavyo unatakiwa kuviondoa katika nyumba yako, kwani ni vitu ambavyo vinavuta umaskini, nuksi, bahati mbaya na nishati mbaya bila wewe mwenyewe kujua. Kama nawe ni moja kati ya binadamu waliovutiwa na mada hii, amini video hii nimeitengeneza mahususi kwa ajili yako. Ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Vifuatavyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuviondoa nyumbani kwako haraka sana, kwa sababu vinavuta umaskini, bahati mbaya pamoja na nguvu mbaya kwenye nyumba yako. Namba 1, vitu vilivyovunjika. Vipo vitu mbalimbali katika makazi yetu ambavyo tulivinunua vikiwa vizima, lakini kwa sababu ya matumizi, kwa bahati mbaya vitu hivyo vikavunjika. Kwa sababu vitu hivyo vimevunjika, havistahili kuwepo tena katika makazi yetu ikiwa havina uwezo wa kurekebishika. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, kitu kilichovunjika kitakapoendelea kukaa katika nyumba yako kitavuta negative energy, na negative energy itakapotawala kwenye makazi yako itakwenda kuvuta umaskini, majonzi, nuksi, bahati mbaya zisizoisha katika makazi yako bila wewe mwenyewe kujua. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho vitu ambavyo vimepasuka vinamaanisha kutokamilika kwa mambo. Kwa mfano, vioo vilivyopasuka, saa zilizoharibika, viti vilivyovunjika au vyombo vilivyopasuka vinaaminika kuashiria hali ya kusimama au kutokamilika kwa mambo. Watu wengi wanapoweka vitu hivyo kwenye makazi yao hujikuta mambo mengi ambayo wanayafanya kwenye maisha yao yanakuwa hayakamiliki, kwani vitu hivyo katika ulimwengu wa kiroho vinamaanisha mgawanyiko. Kwa hivyo, kama wewe ni moja kati ya wanadamu ambao hawatamani negative energy iweze kuwepo katika makazi yao, hakikisha saa inapoharibika iondoe, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho saa iliyosimama inaashiria mambo yako pia yatasimama. Vitu vilivyovunjika vinamaanisha mgawanyiko. Mambo mengi ambayo utakuwa unayafanya ndani ya nyumba yako yatakuwa hayakamiliki. Inawezekana katika siku za hivi karibuni mipango mingi ambayo unaipanga kwenye maisha yako inakuwa haikamiliki. Hata pale inapokaribia kukamilika, linatokea jambo la kushangaza, linavuruga kila kitu na unajikuta ni mtu wa kuanza upya kila siku. Wakati mwingine mambo hayo husababishwa na vitu vilivyovunjika ambavyo umeviweka kwenye makazi yako. Namba 2, mimea iliyokauka au kufa. Kuna baadhi ya wanadamu ambao hupanda mimea mbalimbali katika makazi yao, na moja kati ya mimea ambayo hupandwa sana katika makazi ya watu mbalimbali ni maua. Kwa sababu mimea ambayo umeipanda kwenye makazi yako ina uhai, basi ni jukumu lako kuendelea kuhakikisha mimea hiyo inaendelea kuwa hai. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya pale mmea ambao ulikuwa umeupanda nyumbani kwako umekauka ama kufa, ni vyema ukaung'oa na kwenda kuutupa nje ya nyumba yako, kwani kitendo cha kuendelea kuuacha ndani ya nyumba yako mmea ambao tayari umekauka huwa ni ishara inayoashiria uhai unaoteketea. Utaanza kuona baadhi ya vitu ambavyo unavifanya katika maisha yako vinakuwa havina uhai. Huenda biashara ambazo unazifanya zikaanza kufifia kama ambavyo maua yanakauka.
Mambo mengi ambayo unayapanga kwenye maisha yako huenda yasiwe na uhai kama ambavyo uhai unavyotoweka kwenye mimea mbalimbali ambayo umeipanda kwenye makazi yako. Ni vema ukachukua hatua, kwani kwa macho ya kawaida unaweza ukaona ni kitu cha kawaida kabisa, tena cha kupuuzia, lakini amini usiamini, zipo tafiti mbalimbali ambazo zimewahi kufanyika na zikaonesha kuna uhusiano mkubwa kati ya mipango ya mtu kufifia ama kufeli na mimea mbalimbali ambayo ipo katika makazi yake kukauka au kufa bila kuchukua hatua. Namba 3, nguo na viatu usivyovitumia. Wapo watu mbalimbali ambao kutokana na mabadiliko mbalimbali ya miili yao ama uchumi wao huwa wanaacha kutumia mavazi fulani ambayo mwanzo walikuwa wanayatumia, vikiwemo viatu. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyafanya pindi unapoacha kutumia viatu au nguo fulani, ni vema usiendelee kuziacha katika makabati ndani ya nyumba yako. Nguo ambazo umeacha kuzitumia kwa muda mrefu kwa sababu labda zilichakaa au mwili wako uliongezeka, zinaendelea kubeba kumbukumbu ya maisha yako ya zamani. Unaweza ukajikuta unajitahidi kupambana sana ili upige hatua kutoka sehemu uliopo uende katika hatua nyingine, lakini bado ukajikuta kila siku unarudi pale pale. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyafanya, hakikisha nguo ambazo umeacha kuzitumia kwa sababu zimechakaa, ni vema ukaziondoa katika makazi yako, na ninakushauri bora ukazichoma moto, kwa sababu ukisema uwape baadhi ya watu ambao hauwaamini, wanaweza wakazitumia nguo hizo hizo kufanya ushirikina, kuiba nyota yako ama kukuweka kwenye vifungo mbalimbali vya kichawi, kwa sababu nguo zako zina DNA zako pamoja na RNA zako. Kwa kifupi, utu wako wote upo katika nguo ambazo ulikuwa unazivaa. Hivyo mpe mtu tu ambaye unamwamini, lakini usiwape watu usiowafahamu wala kuwaamini. Namba 4, saa ambayo imeharibika, yani mshale wake haufanyi kazi tena. Unajua, zipo saa mbalimbali ambazo wanadamu huzinunua na kuziweka ndani ya makazi yao, lakini wengine huzivaa saa mbalimbali katika mikono yao. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, kwa kawaida muda unatakiwa kusonga mbele, na hata mafanikio ya mwanadamu yeyote ambaye amezaliwa na kuishi katika uso wa dunia huwa yanaendana na muda. Muda wako ni jambo lenye thamani kubwa kwenye maisha yako, kwani bila muda hakuna chochote ambacho unaweza kukifanya kwenye maisha yako. Lakini wakati mwingine saa ambazo tumezinunua kwa ajili ya kuhakikisha tunautumia muda vizuri huwa zinaharibika. Kuna baadhi ya saa utakuta mishale yake imesimama. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, saa ambayo mshale wake umesimama haistahili kuendelea kuwepo ndani ya makazi yako, kwa sababu kwa macho ya kawaida unaweza ukaona ni kitu cha kawaida kabisa, lakini moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, kama ambavyo muda umesimama katika ulimwengu wa damu na nyama, ndivyo muda wako pia utakuwa umesimama katika ulimwengu wa kiroho, kwani saa inamaanisha maendeleo ya muda. Kwa sababu saa imesimama, ndivyo mambo yako pia yatakavyosimama. Utajikuta tangu saa ilivyoharibika na ukaendelea kuiacha katika ukuta wa nyumba yako, ndivyo mambo yako pia yanavyoacha kufanya kazi, yani mambo yako yanakuwa hayapigi hatua kama ilivyokuwa zamani. Usiposhtuka utajikuta hali hiyo inaendelea kudumu katika maisha yako, na mwisho wa siku unakata tamaa. Ni kwa sababu saa isiyofanya kazi ina uwezo wa kuvuta negative energy kwenye makazi yako, na negative energy huwa inaendana na kile ambacho kimefanyika kwenye nyumba yako, kwa sababu negative energy imekuja kwa sababu ya muda uliosimama kwenye makazi yako, basi itakwenda kusimamisha vitu mbalimbali ambavyo unavifanya kwenye maisha yako. Ni vema ukaiondoa haraka sana pale inapokuwa imeharibika na haitengenezeki tena. Namba 5, ondoa vioo vilivyopasuka katika makazi yako. Asilimia kubwa ya wanadamu hununua vioo kwa ajili ya kujitazama ili kuhakikisha urembo na utanashati unaendelea kuwepo katika maisha yao. Lakini vioo hivyo vinapokuwa vimepasuka, baadhi ya wanadamu huendelea kutumia vipande ambavyo vimegawanyika baada ya vioo vizima kudondoka na kupasuka.
Inawezekana kwa macho ya kawaida ukaona ni kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu haujui ni kitu gani ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho pale utakapoendelea kutumia kioo ambacho kimepasuka. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvijua na kuviweka akilini, kwa mujibu wa tafiti katika tamaduni mbalimbali za huu ulimwengu, inaaminika vioo ambavyo vimepasuka huwa vinahusishwa moja kwa moja na bahati mbaya. Inawezekana wewe ni mwanadamu ambaye kila unapojaribu kufanya mambo mbalimbali haupigi hatua katika maisha yako, bila ya kujua kuwa sababu mojawapo ambayo inapelekea hali hiyo iendelee kutokea kwenye maisha yako ni kwa sababu umeendelea kuacha kioo kilichovunjika ndani ya nyumba yako. Namba 6, ondoa haraka takataka ambazo umezihifadhi nyumbani kwako. Kama nilivyokuambia, ulimwengu una nguvu mbili ambazo hufanya kazi katika namna tofauti. Nguvu ya kwanza inaitwa positive energy. Positive energy ni nguvu ambayo huwa inaweza kuvuta bahati njema katika maisha ya mwanadamu, na mara nyingi positive energy huwa inatawala katika nyumba yenye usafi. Na nguvu ya pili inaitwa negative energy. Negative energy hii ni energy ambayo inaweza kuvuta bahati mbaya, mikosi na umaskini katika nyumba ya mwanadamu. Mara nyingi negative energy inaweza kutawala katika maeneo yenye uchafu. Moja kati ya siri ambazo unatakiwa kuzijua na kuziweka akilini, nyumba yoyote ambayo ina uchafu ndani yake hutawaliwa na negative energy, na ndio maana ukijaribu kuangalia maskini wengi ni wachafu sana. Lakini ukijaribu kuchunguza utagundua watu wengi waliofanikiwa ni wasafi. Pengine ni kwa sababu wanaijua siri hii. Kama wewe ni moja kati ya binadamu ambao wanapenda kutunza uchafu chini ya uvungu au kwenye kona za makazi yao, acha tabia hiyo mara moja. Ifanye nyumba yako iwe safi muda wote. Utaona hata bahati mbaya ambazo zilikuwa zinatokea mara kwa mara nyumbani kwako, mikosi na umaskini vitapungua kama si kuondoka kabisa. Kwani wakati mwingine unaweza ukawa unajituma katika kazi asubuhi, mchana na jioni, lakini haufanikiwi kwa sababu tayari kwenye makazi yako kumetawaliwa na negative energy ambayo imeletwa na takataka ambazo zipo kwenye nyumba yako. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya usalama wa MB zako sina budi kuishia hapa. Ninahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na tukutane tena katika video ijayo. Asante, bye.